Kwa mujibu wa mamlaka za Ukraine, Urusi ilirusha zaidi ya makombora 24 ya ballistic na makombora 4 ya kupambana na meli, huku hakuna hata kombora moja lililoripotiwa kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Hali hiyo imeibua hofu mpya kuhusu upungufu mkubwa wa makombora ya kujihami aina ya Patriot, ambayo ndio mfumo pekee unaoweza kuzuia baadhi ya makombora ya kisasa ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwataka tena washirika wa nchi yake kuongeza kasi ya kuipatia Ukraine makombora ya kujihami na mifumo ya ulinzi wa anga. Sma, umesikia kuhusiana na udhaifu wa anga ya Ukraine kwa sasa. Hiyo ina maana gani kwenye vita vinavyoendelea?
Inathibitisha what we have always been saying, kitu ambacho tumekuwa tunasema kwamba Ukraine na Urusi, hivyo vita vyao sio Urusi versus Ukraine, ni Urusi versus NATO ambayo ndo Marekani, Ujerumani, Ufaransa na wengine. Na tukasema bila msaada huo hawatoboi mwezi mmoja, tushasema hicho. Kwa hiyo imekuja kuthibitisha. Sky, unakumbuka kipindi kile Trump alivyokuwa na mpressure Zelensky alafu akamzimia intelijensia kama wiki mbili hivi, unakumbuka hali yake ilivyokuwa mbaya, Mrusi alivyokuwa anajipigia,
Ilikuwa mbaya sana.
hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo that hii ina prove tulichokuwa tunasema. Hata watu wanasema oh, Urusi anapigana na Ukraine huu mwaka mpya. No, Urusi hapigani na Ukraine. Vita vinapigana ndani ya ardhi ya Ukraine, lakini ni Urusi dhidi ya nchi nyingine. Hiyo ya kwanza ambayo imekuwa imethibitishwa, ya kwanza. Ya pili, juzi wakati niliingia in depth kuchambua mapungufu ya haya silaha na shida zake, nikasema kupungua kwa silaha za kupigana dhidi ya Iran consequences zake ni kubwa, kwa sababu Marekani hapigani, hayuko active wala haiko stationed dhidi ya Iran peke yake, yuko anamlinda Taiwan dhidi ya China. Kwa hiyo kule pia kuna THAAD zinahitajika, kuna Patriot zinahitajika, kuna F-35, F-16 na zinginezo zinahitajika kule. Yupo Singapore pia kwenye na Malaysia kuprotect kule dhidi ya South China Sea ambayo Mchina anasema ni yake. Yupo active Ukraine dhidi ya Mrusi. Yuko active Ujerumani, yeye ana zaidi ya wanajeshi 50,000 kule. Yuko active Uturuki pia, lakini yuko active Afrika huku, ana kambi zake Djibouti pale kuna kambi zake, ana kambi zaidi ya 30 Middle East ambazo zimemzunguka Iran. Kwa hiyo ukizingatia kwamba hizo sehemu zote bado ambayo ni flashpoint ambayo ni Zionist Israel pale pia ana presence yake, lakini anamsupply silaha 80% kwa makadirio yangu ya silaha za Mzayuni zinatoka kwa Marekani, iwe ni ndege F-16, F-15, F-18, iwe ni F-35 na aina zingine za ndege, iwe ni bunker busters, iwe ni Tomahawk, iwe ni Hellfire, iwe ni mortars na vitu vingine, asilimia kubwa vinatoka kwake. Kwa hiyo anapokuwa stretched, tunaanza kuona, nilisema nadhani ni last week, sasa hivi tumekuja sasa tunaona inakuja ku reflect kwenye uhalisia. Na sometimes Urusi huwa anaweza akashambulia, ukasikia bana shambulio kubwa sana, ndege na drones, mizinga na drones, let's say 80, 100, hii ameshambulia ni michache sana, imeweza kupenya. Sasa hii inafungua possibility nyingine ambayo before hivi vita viligawanyika kuwa ni stand off. Wanatumia ndege ambazo ziko nje ya uwezo na radius ya air defense system, lakini kwa vile air defense system imedhoofika, kuna uwezekano wa kuruhusu wao waanze kuingia sasa ndege zake, iwe ni Su-25 ni ground support ambao ni chini. Kuna Su-27, kuna Su-29, kuna MiG-29, kuna MiG 35 ambazo pia wanazo, kuna Su-30, kuna Su-35, alafu kuna Su-34 ambazo ni bombers, fighter bombers hizo, lakini ana Tupolev zile ambazo pia sasa hivi ina kutokana na air defense system kuathirika, zinaanza kupata mwanya Wa kuanza kuingia na kufanya mashambulizi ndani zaidi, deeper zaidi. Even though but it's still a risk, lakini inatoa fursa hiyo. Kwa hiyo at the end of the day, bila msaada wa Marekani, bila msaada wa nchi zingine za NATO na Ulaya, Ukraine within a month ana crumble. Wamebakiza kilomita 5 tu as we are speaking, kilomita 5 kufikia moja ya miji ambayo ni ya muhimu zaidi kwenye Donbas pale, ambayo it's the last fortification kwenye Donbas, ambao wakishaichukua hiyo then Donbas inaanguka. So at the end of the day, hicho ndo kilichodhihirika na mashambulizi haya kwamba Ukraine bila msaada hatoboi. Cha kwanza. Cha pili, ni kweli, achana na zile maneno na propaganda kwamba Marekani ameishiwa interceptors na offensive capability, na kama Marekani ameishiwa interceptors na offensive capability, pia itamdhuru Ukraine long range na strike capability yake, kwa sababu anayempa ndo huyo yule doni ambaye alikuwa anakulipisheni bata sasa hivi kafulia. Kwa hiyo wapambe wote nao wanafulia. Na nimalizie kwa pointi moja, lazima ujue Marekani ni mtu ambaye hapendagi kujidogosha. Kwa hiyo hawezi akajidogosha kwamba tumeishiwa silaha kama propaganda. Marekani hayuko, sio karakta hiyo. Marekani siku zote ni mtu wa kujimwambafai. So hai make sense kwamba ajidogoshe na kusema ni propaganda, japokuwa ni kitu ambacho ni possibility, lakini probability yake mimi binafsi nasema it's very low. Ombi moja, kesho tukipata nafasi na tuombe Mungu Henry naye mzima.
Yeah.
Mnakumbuka tuliongelea ile hapa, tulidiscuss hapa issue ya Dangote na refinery na kuhamia Kenya, mnakumbuka ile?
Yeah.
Sasa Tanzania wamempiga goli la tikitaka Vital, TPDC na UNOC kujenga refinery ya trilioni 56 Tanga.
Ah, that's awesome.
Umeelewa? Yes, kwa hiyo kesho tukipata nafasi wote tuchukue muda tufanyie research alafu turudi hapa. Nimefurahi kwa sababu kama mnakumbuka maneno yangu kipindi kile, nikasema wawekezaji wako wengi, kama nani kapeleka kule, sio lazima na sisi tunani.
Yeah. Sio lazima Dangote.
Kwa hiyo mambo yamejipa, na hii naongelea hapa, naona kabisa waziri na wawekezaji wani wamesaini, sio kwamba wanadiscuss, imesainiwa.
Nice.
Kwa hiyo Mungu akijalia kesho tuijadili hili.
Sawa sawa. Basi nikutakie jioni njema kaka.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina.
Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.